Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, e Baba, tujipatie moyo wa hekima, maadamu tungali bado hai. Mungu alituumba kwa namna ya ajabu. Hata kama wanasema nyi manywele zenyu nyi Baafrika nini Baafrikene nini na nini, lakini Baba alituumba kwa namna ya ajabu. Na mimi nakuwa namshukuru Mungu sana jinsi alivyoniumba, alivyotuumba sisi wanawake wa Kiafrika na wanawake wote, viumbe vya kupendeza sana. Na kuhusu nywele, mimi nilimwambia Mungu sitaambia tena badada ba mama, sitabashauriaka tena, sababu mtu akiwaambia wanasema unatafuta onesha nini? Je, ile njo wokovu? Utakuwa uko na twirele na uko na zingine mazambi muroho, bile vya muroho Mungu anajua. Mungu anajua njo vya muroho, lakini vya mingi vinaonekanaka njo nje na voila, vinaonekanaka njo nje. Ya mbele nilikuwa nadhania aseme shie mbele nilikuwa nawazia kama shie ba Kiafrika, wanawake wa Kiafrika hatuwezi kuwa na nywele za mzuri. Nywele zetu hazikuwake za mzuri, nywele zetu zinakuwaka tu nywele za kukazakaza vya vile. Lakini nakuwa nashangaa siku hizi, ninashangaa hakika Mungu amenifunulia mengi. Kumbe na sisi tuko wazuri sana, tuliumbwa vizuri sana, tuna nywele nzuri sana, tukizichanua tu vizuri zinapendeza, tukizichanua gisi tunaweza zinapendeza, tukikamata muda wa kuzitengeneza. Mambo mengi ni uvivu na tamaa ndio inatumaka tunajidharau, na shetani anakuwa anatuonesha anye basi na nyinyi mnakuwa na nywele, basi na nyinyi mnakuwa wazuri. Tunakuwa tunaiga, tunatamani wengine mataifa na kuanza fanya jinsi wanavyofanya, lakini Mungu alituumba vizuri sana. Nakumbuka mtoto wangu mmoja, siku alikuwa mdogo, alikuwa na nywele mdogo. Nilikuwa nawaza nywele zake hazitakomalaka hata. Siku moja alianguka kiko mdogo, alikomala huku nyuma kote hakuna nywele huku hivi. Na nilikuwa sema hata pataka hata nywele. Kisha nikaanza kumsuka bulo mavi ya mbuzi bwauzi, nikaanza kumsuka suka. Gisa nende na komala na msuka ni meshe. Bunywele bulikuwa tu bwa hivyo hivyo kabisa mkichwa. Lakini ya kushangaza anaanza komaa, anaanza shughulikia nywele yake ye peke na ishiwa. Yaani iko na nywele hata wengine watu wanasema anafanyaka nini? Ni mtoto mwangali ku masomo ndio anakamata muda wa kutengeneza nywele yake na maproduit zaidi zenye ziko tu naturel. Na mimi nashangaa sema kumbe vitu ya mingi ni bongo ya shetani. Bongo shetani anatudanganya. Oh, mkifanya hivi nyinyi mtakuwa wazuri, mkifanya hivi na wengine, oh, hatuna muda wa kutengeneza nywele. Oh, tukikuwa huku mabulaya na baridi nywele zinakatikaka. Lakini sio hivyo. Ndio vichwa vinapishana, lakini miaka ya kutosha sana nilipogundua ya kuwa hayo mambo hayamrudishi Mungu utukufu. Na huyo mtoto nashukuru Mungu kuona huyo mtoto alinisikia. Na tangu hapo, naye tangu hapo hatukuongeza tena kutia meshi. Sasa anatengeneza nywele zake naturellement, anatengeneza nywele zake naturellement na vitu vyenye viko naturellement, kama ni chakula, kama ni maepise, kama ni mapoudre za poda za mimea, anatoa muda wa kutengeneza nywele yake. Na kisha unaona kumbe Mungu wangu tuko na vyote. Mungu alitupatia vyote. Mungu alitupatia vyote, si ndio tunashindwa bandugu? Si ndio tunashindwa kumrudishia Mungu utukufu, kumwabudu jinsi alivyotuumba. Lakini ninapotazama nywele za huyu mtoto nashangaa sana, naishiwa sana. Ziko vile gisi ziko sasa, akizinyorosha zinashinda hata za wazungu wa moja. Ndio kila mtu yuko na kichwa yake tu sa, Lakini mtu akikamata muda na soin ya jinsi alivyo atakuwa tu amependeza. Mungu atusaidie sana. Hapa nywele zake hazichanui, hazinyoroshi. Iko hapa, mimi naye hapa, nywele zake hazinyoroshi. Alizifunga tu vile, hakuzichanua, hazinyoroshi. Lakini hizi ni nywele zake zenye Mungu alimuumba nazo naturel. Mwenye nilikuwa nadhani hawezi kuwa na nywele, haezi kuwa na nywele, yaani akizinyorosha zinaweza zikafika huku chini, huku hivi kumgongo, huku chini. Tusiwe tunatamani wengine. Mungu ametupa vyote vyote vyote, tumrudishie Mungu utukufu kwa jinsi alivyotuumba kwa namna ya ajabu, namna ya kupendeza, namna ya kutisha ya dada ndio huyu dadangu hakutengeneza nywele yake, anasema mbona nikamata na kutengeneza nywele zangu? Naambia haina shida, tuhubiri tu injili hivyo kwa utukufu wa Bwana. Muzidi kumwombea, mumwombee Mungu. Akizichanua hivyo tira encore, akizichanua hivyo, akizinyorosha zinafika kabisa mbali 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 mbali. Nini Mungu hakutupatie? Tuzidi kumwombea vraiment abakie mwa hiyo naturele yake, asishawishiwe, asishawishiwe kabisa, asishawishiwe.